Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu kauli hii anaitoa katika kata ya Ibigi wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wakati akihitimisha kampeni za uchaguzi mdogo wa nafasi ya udiwani ambao umefanyika hii leo, kisema Chama cha Mapinduzi ni chama makini kinachoendesha kampeni zake kistaarabu.
Lakini wakati tukipangisha hatukujua ustaarabu wa huyu tunayempangisha. Tumeamua wenyewe Wanaibigi kwamba wenyewe tumerudi. Hao ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatufanyi kazi ya kutukana watu. Sisi ni kuwaonyesha wananchi kazi, kufanya nao kazi, kuwaonyesha fursa.
Mbunge wa jimbo la Rungwe Sauli Henry Amon amewaomba wananchi kuendelea kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi katika nafasi zote ili kuendelea kuwa na timu imara ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Nawaombeni sana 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 tutengeneze daraja, na hapa tunachokipigia kula ni Chama cha Mapinduzi, sio jina la mtu. Tunapigia chama ambacho kinakuwa diwani CCM, mbunge CCM, rais CCM.
Wanaibigi wana shida ya maji, jembe hilo hapo. Wanaibigi wana shida ya barabara, jembe hilo hapo. Wanaibigi wana matatizo shuleni, jembe lile pale. Kingine, Mbowe alikuja hapa akamwombea kula tayari Suma, si ndio?
Naye mgombea wa nafasi ya udiwani katika kata ya Ibigi Suma Fyandomo anasema chama pekee kinachoweza kuwaletea wananchi maendeleo ni Chama cha Mapinduzi.
Ndugu zangu, sera yetu kubwa ni maendeleo. Nilishaongelea masuala ya maji. Hapa nimekuja kwenu kwa ajili ya kuomba kula nyingi za kutosha kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye kata yetu.
Uchaguzi mdogo wa kata ya Ibigi unafanyika baada ya mahakama kutengua matokeo ya uchaguzi mkuu wa udiwani wa mwaka 2015 ikiwa imejiridhisha kuwa mshindi wa awali kwenye kata hiyo Lusubilo Simba kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alifanya udanganyifu. Nikiripoti kutoka kata ya Ibigi wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.